Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi na'udhu billahi min kulli sharr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ba'd. Watukufu Islam na wale mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi, baada ya kukamilisha mfungo wa Ramadhan, darasa zetu zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Na leo katika tafsiri ya Qur'an tunaitazama Suratul Qadri, sura ambayo imeteremka Maka, na sura hii ina aya 5. Na sura hii inauzungumza usiku wenye cheo, usiku ambao unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama ambavyo tulikuwa nayo Ramadhan. Tumuombe Allah tujalie, atuthibitishe katika usiku huo na awe ametulipa malipo kamili kwa kufunga mwezi wa Ramadhan pamoja na ibada zote ambazo tulikuwa tunakwenda sambamba nazo ndani ya mwezi huo. Ama Suratul Qadri, maana yake Allah anazungumza usiku wenye cheo, usiku mtukufu, usiku aliosifu na usiku ambao ndani yake Qur'an imeteremka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Anasema Allah, inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'an, fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo. Inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'an, fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo. Tumeiteremsha Qur'an fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo, kwa maana usiku ule mtukufu. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, ma lailatul qadri, ni upi huo usiku wenye cheo? Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutufahamisha usiku wenye cheo ni upi. Nasema lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Hapa Mwenyezi Mungu anaumithilisha, yani analinganisha kwamba usiku huu, usiku mmoja unaopatikana ndani ya Ramadhani, usiku huu ubora wake ni zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na ushei, miaka 83 na miezi kama mitatu hivi. Kwa maana usiku huu utukufu wake ni bora kuliko miaka hiyo. Miezi 1000 kuliko miaka 83. Maana yake aliyeudiriki usiku huu, ibada aliyoifanya ni kama aliyefanya ibada zaidi ya miaka 83. Yupo katika ibada hiyo tu. Kama ni Qur'ani, yupo katika kusoma Qur'ani. Kama ni swala, yupo katika swala. Kama ni dhikri, yupo katika dhikri miaka yote hiyo. Ni jambo kubwa. Naam. Tanazzalu almalaika, huteremka malaika, waruhu, na roho mtakatifu Jibril, fiha, katika usiku huo. Tanazzalu almalaika, huteremka malaika, waruhu, na roho mtakatifu Jibril. Roho mtakatifu Jibril. Kwa nini umetajwa malaika na roho mtakatifu Jibril akatajwa mbali? Kwa sababu Jibril ni kiongozi wa malaika, ni malaika mtukufu kuliko wote. Kwa maana ni kama vile unazungumza walikuja watu wengi na rais, kwani rais sio mtu, ni mtu, lakini katajwa kivyake kwa cheo chake. Na hapa vile vile tanazzalu malaika, huteremka malaika, waruh, na roho mtakatifu Jibril, fiha, ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Maana kwa kila jambo basi anakwenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, ni amani usiku huo.
Salamun ni amani hii ya usiku huo, hatta matla'i alfajr, mpaka mapambazuko ya alfajiri. Salamun ni amani hii ya usiku huo, hatta matla'i alfajr, mpaka mapambazuko ya alfajiri. Maana yake usiku huo utawaliwa na amani, utulivu, ukimya, namna fulani hivi ya ubora kutokana na kuenea kwa malaika kila mahala kwa ajili ya kutukuza usiku huo na kuwatafuta watu wenye kufanya ibada na kuombea msamaha na kuombea rehma na namna kama hiyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.